Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina fala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bihi nasta'in. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa barik wasallim, kipenzi cha Allah, kipenzi chetu sote, Habibuna al-Mustafa sallu alayhi wasallimu taslima. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Hatuna budi kukithirisha shukrani nyingi sana kwake yeye Allah azza wa jalla, anastahiki kuhimidiwa na kushukuriwa asubuhi na jioni. Kwa neema zake Allah ametimia yaliyo mazuri kwetu sisi. Alhamdulillah, mazuri ambayo yaliyodhihiri ya neema za Mwenyezi Mungu kutuneemesha ummati Muhammad ni kutuhifadhi na kutuweka ikiwa bado tuko katika kuhesabu masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa hai, na dalili kwamba tumekutana hapa ina maana na afya pia zatupa ruhusa. Japo watu hivi sasa hakuna aliye mzima wa mzima. Chembele cha wiki ile aliposema kwamba kullu man fi dahri yashku dahrahu, kila aliyeko hapa ulimwenguni anashtakia ulimwengu wake. Afya imekuwa ni kitu adimu, lakini alhamdulillah imekuwa ni kilema, vilema ambavyo tunajua kwenda navyo. Unajua ukimeza dawa yako wakati wa kufuturu na wakati wa daku, basi kesho utamka na wewe kama watu ukipeleka siku. Hii ni neema pia kushukuru, kwa sababu kuna mwingine ambaye dawa imepatikaniwa, lakini dawa ile haifanyi kazi katika kiwiliwili chake, hata kuweza kuinuka pale kitandani, dawa haifanyi kazi hata kugeuka, na ni dawa ya mapesa, chungu ya mapesa. Lakini ikiwa wewe panadoli ya shilingi 10 ya kuwezesha kesho ukaweza kusimama ukafanya ibada ukahudhuria vikao kama hivi, basi falyahmadillah, shukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema adhimu. Kwa hiyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azidi kutupamba kwa siha na afya njema, kutupa nguvu viwiliwili vyetu. Mada ikiwa ni ubora wa saumu, namna Mwenyezi Mungu alivyotujalia tukaeleza wiki iliyokwisha kwa mambo kadha wa kadha, namna gani tuweze kuboresha zile saumu zetu. Ibada adhim, ibada yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala alojinasibisha nayo, asaumu li wa ana ajzibi, saumu ni yangu mimi na mimi ndo najua nitakavyolipa. Hii ni saumu. Ibada kama hii ni katika kuingia ndani yake ili tupate yale malengo ya uchaji Mungu, lazima tuiboreshe ubora wa hii ni saumu. Tufanye mambo gani iwe na ubora hii ni saumu, angalau tupate ile hadhi anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimwangalia Nabii Musa katika kila jambo, mambo mengi sana aliyakuta kwamba sisi umati Muhammad tumemzidi, haswa ndani ya Ramadhani. Kwa yeye kwa kujiona kwamba ni Kalimullah, alipomuuliza Allah subhanahu wa ta'ala akakuta kwamba jawabu alilopewa Yeye ni tofauti na sisi kiasi ya kwamba yeye amejitukuza na kusema yazamu Banu Israil, wanadhani Banu Israili kwamba yeye ndo kiumbe bora, kwa kwamba akienda Turi Sinai yazungumza na Mwenyezi Mungu, ujumbe akipewa apeleka, na Allah akimpa ujumbe yuafikisha akiwa ametoka Turi Sinai. Lakini Allah akamjulisha kwamba nimeboresha walio bora zaidi zaidi yako na mtume wao, ambapo ni ummati Muhammad. Katika mwezi wa Ramadhani nimewaboresha, wewe waisikia sauti yangu, lakini baina yangu na baina yako nimeweka hijabu 70,000. Kwa ummati Muhammad naziondoa zote ndani ya Ramadhani, wakatokuwa wataka kufungua miadhini, wataka kufuturu, wataka kufungua saumu zao. Hili Musa liliona kwamba tumemshinda nalo, na kumbe bado ya ummati Muhammad, ubora tulionao sisi juu ya hii swaumu Mwenyezi Mungu alivyotutukuza, tuwe ni makini sana, tusijishushe wakati Allah ametuinua, ametupandisha daraja, ametupandisha hadhi sisi ummati Muhammad kwa kufaradhisha hii ni saumu ambayo kwamba akitangaza Mwenyezi Mungu yosema kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmewafaradhisha saumu kama alivyofaradhisha alikuja kabla yenu, lakini maandalizi yetu ni makubwa zaidi kuliko maandalizi yenu, kuliko maandalizi, kuliko kwa ummati mwingine wote, anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa namna gani Nabii Musa huyu aliona mlango wa pepo wenye kuitwa Babu Rayyan, akamuuliza Allah azza wa jalla, hii pepo, huu mlango wa pepo wenye kuitwa Babu Rayyan wa kina nani? Umewakusudia kina nani? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, huu ni mlango wa ummati Muhammad, swaimuna fi Ramadhan, watakaofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kesho atatafutwa aina swaimun. Kwa hiyo wale swaimina fi Ramadhan wameandaliwa Babu Rayyan, ummati Muhammad. Sallu ala nabi. Wajua alisema nini Nabii Musa? Nabii Musa alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ij'alni min ummati Muhammad. Ya Allah, ij'alni min ummati Muhammad, nijalie na mimi katika ummati Muhammad. Mbona umewatukuza sana hawa? Kwa hiyo mimi na wewe kwa sharafu tuliopewa juu ya hii ibada ya saumu, ikiwa mitume watamani wawe katika sisi ummati Muhammad, tuwe ni makini ibada hii ni kila kipengele, kila siku, kila wakati, tutafute namna gani tutaiboresha ile ibada hii iwe ibada ambayo kwamba itakayotakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tupate malengo yake ya uchaji Mungu. Ni ibada adhimu. Chunga sana funga yako, usikubali ikaharibika kwa mambo ya lahwi, kwa mambo ya upuzi. Kila lisaa wewe muumini, angalia ni nini nifanye niiboreshe hii ni somo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni somo ambayo ni makbuli. Namna gani tufanye? Tukiangalia leo insha Allah Mwenyezi Mungu akituwezesha, tutaangalia jambo ambalo katika maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu ameumbiwa furaha na huzuni, mwanadamu ameumbiwa kilio na kicheko. Haya ni mambo ameyaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika mawili haya kuna moja ambalo humpandisha daraja huyu mwanadamu anapokuwa ni muumini, na kuna moja humshusha huyu likamshukisha imani yake. Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na sisi ndio mwalimu wetu, kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatutofaulu sisi mpaka tumfuate yeye. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ya ummati Muhammad, asema Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie Mtume, waambie ikiwa mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, waambie wakufuate wewe Muhammad, ndio Allah atawapenda. Asa ikiwa sisi tumpenda Mwenyezi Mungu, tukifunga tupata ile ladha ya kwamba tuna unyenyekevu, tuna khushui, tuna malegevu fulani yakatukanya kufanya haramu ile na ile. Basi sisi ikiwa tumpenda Allah kwa ile funga, ibada yake tumeikubali, asaumu li, saumu ni yangu mimi, akitangaza funga kama ile, tuangalie kwa kumfuata Mtume, matendo yake, maneno yake, sunna zake, tabia zake, ili tuboreshe saumu zetu.
Asema rehma na amani zimshukie yeye. Wallahi, akiapa na kiapo cha wallahi, wallahi aapa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lau taalamu ummati, lau ungelijua umati wangu, ma a'lamu, yale ninayoyajua mimi, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, wangelicheka kidogo wakalia sana. Lau wangelijua anaoyajua Mtume sallallahu alaihi wasallam ummati Muhammad, ungelicheka kidogo ukalia sana. Lakini kwa masikitiko ni kwamba tuko katika zama ambazo tunachokipenda zaidi sisi ni kufurahi. Mimi naona raha sana inapokuwa watu wangu wananisifu wakisema bila mimi mambo hayawi. Swahiba hukupatikaniwa, hukuja wewe, kulikuwa hata hakukuwa na raha. Mwenyewe ndo hutufurahisha. Tufurahisha kwa nini? Kutupa habari za yule, kutupa habari za kule, kutupa habari za fulani aliolewa, alioachika, aliopigwa, aliofilisika, aliopata hasara, aliogura, aliohama, aliofukuzwa. Habari za ulimwengu mzima anazo, watu wafurahike, wacheke, yeye waona raha. Watu wakicheka. Lao tungelikuwa twajua na uyajua Mtume, basi ingelikuwa sisi twakutana tukalia sana, na twampenda yule anayesababisha tukalia kuliko anayesababisha tukacheka. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala asema kuna watu ambao kwamba faman utiya kitabahu waraa dhahari, takaopewa vitabu vyao nyuma ya mgongo, fasaufa yad'u thubura, watalia kwa maangamivu, wa yasaa sa'ira, atatiwa katika moto wa nini? Wa sa'ir. Huyu kina na hawa kina nani? Innahu kana fi ahlihi masrura, alikuwa na furaha kwa watu wake, akiona raha sifika kwamba yeye ana furaha, afurahisha, achekesha watu. Talia kwa maangamivu, kitabu pewe nyuma ya mgongo. Lakini tuone wale ambao kwamba tutafanya kitu ambacho kitatupelekea sisi katika daraja, haswa ndani ya swaumu. Epuka vikao vya kufurahisha mambo ya upuzi. Wewe una raha ukae jikoni, ukae sebuleni, watu kukutana familia, leo tafuturisha, sio leo tafuturisha kwa mama, sio kwa baba, kwa mzee. Basi madamu kuna hadamina watafanya, sisi tukae sitting room tukisengenya na kucheka kutwa. Hakuna istighfari, hakuna swala Mtume, hakuna kufanya uradi ule wala huu, yote twafanya ni laghwi. Kesho utakwenda kujuta. Saumu hazitaki yale. Tukikutana ndio bora zaidi tuambiane, kama kuna aliotangulia katika wale wazee tumkusudie tahlili tumpelekee, au tukusudie ni ikhlasu kwa pamoja. Ile tasbihi moja ina 100, tukifanya ile tumempelekea 33, kwa sababu kila ikhlasi tatu ni umehitimisha Qur'ani. Haya leo upuzi mnaofanya, au atakuleta mapya anze kutuliza, tukumbusha mambo ya marehemu mzee, marehemu mama. Afadhali huyo anayekuliza akakukumbusha marehemu mzee, marehemu mama, kuliko yule ambaye anayekufurahisha akakuharibia funga yako. Lau taalamu ummati, lau angelijua ummati wangu, lau angelijua ummati wangu yaliyoko yale ninayoyajua mimi, basi umati wangu la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, wangelicheka kidogo wakalia sana. Tunataka tuzungumzie huku kulia. Tuna masaa ya mchana na usiku. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kimeteremshwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Mimi na wewe alhamdulillah, Qur'ani twaisoma. Je, hizi saumu njia kwamba tuweze kuziboresha? Je, nishawahi katika kusoma Qur'ani nikapita katika aya nikatoa machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Manake mmoja pia itaboresha somo yangu, khushu'i yangu. Umenipata? Khushu'i yako ni moja itakayofadhilisha somo yako, ikaiboresha, ikakupandisha daraja. Ni aya gani uliyoisoma wewe ikakusisimua malaika, ikakushitua na ikakupeleka, ikakufanya wewe ukalia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bukau min khashyatillah, kulia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika matendo mema ambayo yatatupelekea sisi umati Muhammad Tupate daraja na kesho tufinike katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, katika wale watu saba, yauma la dhilli illa dhilluhu, illa dhilluhu, hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu saba atakaofinikwa, mmoja anaelia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe Ramadhani mpaka kufikia leo, ni kitendo gani kilichokufanya wewe? Hii swaumu ni swaumu bila shaka ya imani, ya kukufanya wewe uwe mnyenyekevu, ya kufanya wewe uwe na imani na kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kumtambua na kufanya mema. Katika yale mema uliwahi kutoa tozi lako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Moja katika amali itakayotupandisha daraja sisi, kusababisha kesho jua ni kali limeshukisha mpaka kwenye utosi, majasho yamepanda mpaka juu ya utosi, majasho tu au yauma hasarata wanadama. Sisi tutakapokuwa twajaliwa twaweza kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tutafinikwa na kivuli chake kesho yaumul qiyama. Allahumma jalna minhu ya Rabbi. Siku moja alitoka maswahaba wakaenda kwa Nana Aisha radhiallahu anha. Nani maswahaba wale walipokwenda kwa Nana Aisha wakamuuliza Nana Aisha, ya Aisha, hadithina biajaba shay'in anin nabii alayhi salatu wassalam, hebu tuzungumzie jambo moja la ajabu kutoka kwa mtume ambalo uliwahi kupokea kumwona mtume akilifanya, la ajabu ambalo lastaajabisha, tuzungumzie na sisi, tuzungumzie na sisi. Faqalat, akasema Aisha kabla ya kuzungumza, fabakat, akalia sana. Waqalat atani rasulu sallallahu alaihi wasallam, alinjilia mimi mtume rehma na amani zimshukie, lailata hiya lailati, usiku ambao ulikuwa ni usiku wangu. Mtume alikuwa na wakeze, wengine wakwambia 9 ama 11. Alikuwa na zamu. Mtume alikuwa la adili, mwadilifu, anafanya uadilifu wake, na katika uongozi wake sifa kubwa ya kiongozi ni mwadilifu. Kila mke anakwenda kwake kwa wakati wake na zamu yake. Ilikuwa ni zamu ya Nana Aisha, sema alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwangu mimi usiku ambao kwamba hiya lailati, ilikuwa ni usiku wangu. Faltazaka jildahu jildi thumma qala, akamshika na ngozi yake na kama akamkumbatia kwa nguvu, kwa kiasi cha hisia ya kwamba ana neno ataka kumwambia. Asema Nana Aisha, kisha Mtume akasema, ya Aisha, ewe Aisha, na kuomba idhini mke wangu, idhan li an aabuda rabbi, na kuomba kwa hisani yako niruhusu ni muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Najua una hamu na mimi kipenzi changu, mwenye akimwita Humara, najua una hamu na mimi, najua ni haki yako mimi niwe na wewe, tuteze tufurahike, ni haki yako ya haki ya mke, lakini nakuomba idhini ni muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan li an aabuda rabbi, ni muabudu Mola wangu. Asema na Aisha wajibu wale maswahaba, faqultu, nikasema inni la uhibbu hawa bal uhibbu qurbuka ila Allah, mimi sipendi matamanio yangu, basi usinione hivi ukaona vile napenda kudeka kwako kwamba nakupenda sana mume wangu kipenzi changu Rasuli, ukaona kwamba haya matamanio yangu ndio nimeyaweka mbele zaidi. La, wala siyapendi matamanio yangu zaidi, bali ninachokipenda napenda ukaribu wako wewe kwa Mola Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bila shaka mume wangu mmekuruhusu wewe fanya ibada, usiwe na wasiwasi na mimi. Faqama, akasimama, akisimama akasimama ili kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yabki, na huku yualia. Man huwa? Rasul alayhi salatu wassalam. Faqultu fatawadhaa wa akthara min sabbil ma, akasimama kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, akatawadha, akajimiminia maji, kwa kuwa yani alikuwa na hamu juu ya ile ibada Rasul alayhi salatu wassalam. Na mimi na wewe tukumbukeni, ndio mwanzo wa kujikurubisha kwa Allah. Ametaka idhini kwa mkewe. Je, wewe waweza kutaka idhini kwa mumeo? Naomba usiku huu mume wangu tufanye ibada, mwambie tufanye pamoja.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Ramadhani hii tukusudie tuwe tufanya ibada usiku hunu. Hizi starehe zitapita, lakini ibada tukiifanya ya kesho. Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno yake mazuri anayotuambia, ya ayyuhalladhina amanu, ya Rabbi tujalie katika hao waumini tusemezwao, ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'maluna wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun wal iyadhu billah. Enyi muloamini, mwogopeni Mwenyezi Mungu, na mkimwogopa Allah muangalizeni nafsi zenu, zipeni macho ya moyo, ziangalie metanguliza nini la kesho. Hizi starehe za leo twazifanya na kesho na kila siku, yule mwako halali yako mko pamoja, lakini tukiwa tuta sacrifice starehe zetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa miongoni mwa waumini wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu walivyotangaziwa ya ayyuhalladhina amanu. Tutakuwa katika lile fungu tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Hizi mbavu zetu zikatae, tuwe tunajiona tunagoka hivi goka hivi, sijui joto, sijui fungue dirisha, sijui bwana ule usingizi. Allah anakuita, muombe na idhini na mwenzako, muinuke pamoja. Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alayha al-malaikatu ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Tujitahidini na sisi tuwe katika wale ambao tutaweza kujitolea laila wa naharan kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tukirudi kwa Mtume na Aisha, baada ya kupewa idhini akaingia katika kujikurubisha katika sehemu nyumbani kwake, mahali pa kufanya ibada, akashika udhu. Faqala, akasema ya Rasulallah, bi abi anta wa ummi. Akamuona Mtume akifanya vile, akawa yualia sana. Kabla ya mtu kusema, na Aisha sema Mtume akaingia katika kusoma Qur'ani, fabaka, akalia, hata jarat dumuihi ala al-ardhi, mpaka ile machozi yakajaza pale kwenye ardhi, pakatota machozi yake machoni, yakatosa ile sehemu alikuwa amesimama yuwaswali na kusoma Qur'ani. Akasema mbona yamekuwa haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mara ghafla akaja Bilali. Akija Bilali kwamba Mtume amekumbe ni Mtume kwamba amelia ile usiku, yani amesimama kiamu mpaka amefika kuadhiniwa muadhini. Sasa Bilali ameadhini, kaida yake amekuja kumba ya Rasulullah nishadhini. Akija na Aisha mwambia leo Rasuli tangu usiku wa leo yuko katika hali ya ibada na afanyayo ni mambo ya miujiza ninavyomuona. Ingia Bilali ukamuone Mtume hali aliyonayo. Basi Bilali akaingia akamuona Mtume wa huwa yabki, Mtume yualia. Faqala ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, bi abi anta wa ummi, na hapa kwa babangu na mamangu, na hapa kwa lipi ndugu ya Rasulullah, ni kitu gani kimekusibu? Mbona mayubukika, lipi jambo gani la kuliza? Faqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ya Rasulullah, ushasamehewa madhambi uliotanguliza, uliochelewesha, wewe umesameheka, mbona walia namna hii? Kinachokuliza kitu gani? Faqala alayhi salatu wassalam, afala akuna abdan shakura, ya Bilali, je, mimi si mja mwenye kushukuru? Na Aisha kwa pale asikiliza. Wama yamnani anil bukai, na kitu gani kitakachonizuia mimi nisilie? Mimi nastahiki kulia zaidi ya hivi ya Bilali, kwa nini mimi nsilie? Anambia kinachokuliza Rasulullah, asema waqad anzala Allahu ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu ameshukisha, Allah subhanahu wa ta'ala ameshukisha maneno yake mazito, ya Bilal, nastahiki kulia na ummati wangu nastahiki kulia kwa hii aya aliyoishukisha Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema nini? Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar Allahumma ajirna minan nari salimin. Asema Allah, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemshukishia aya ya maneno ikisema, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kukhitalifiana kwa usiku na mchana, haya ni mazingatio kwa wenye akili tosha. Mtu anafaa asisimuke na malaika yake, anafaa apate khushui katika moyo wake, uaogope kwa kuangalia jinsi kazi inavyokwenda, na yule mwendeshaji kazi ile hatumuoni. Huyu aliyeshika funguo ya kutuletea alfajiri haraka haraka nani? Na mwenye kupoteza huu mchana. Sasa hivi tunka darasani sasa hivi Amadi mwana watu wewe pita tu pale, ingia markiti, ingia majengo, ingia wapi, ukifanya hivi ni alasiri ushachelewa kupikia watu. Na ukiingia alasiri ukifanya hivi mwadhini ule hujui ufanya nini. Huyo shika funguo hizi nani? La kutosheleza wewe kama kweli ni muumini kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ni kazi kubwa ambapo hatujui anafanya hii nini, na kujua kwetu tujue ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi khalqi samawati wal ardi, angalia tu kuumba kwa zile mbingu, nguzo huioni iliyosimamisha mbingu zile. Tukiangalia hili dari, mashallah mashallah mashallah, Mwenyezi Mungu abarikie aliyofanya, amneemeshe, amjalie khairu dunia wal akhirah. Angalia lilivyopambwa, lakini twaona nguzo zilizosimamisha. Sio tunaona ilivyosimama ipambika, nguzo zile 1 2 3, kuna na nguzo nyuma, kuna na nguzo mbele, imesimamisha ikawa kwa namna ile. Lakini mbingu, tazama utakavyotazama, nenda utakapokwenda, utaona wapi nguzo iliyosimamisha mbingu? Rangi ile ya bluu inavyopendeza ya mbinguni, wapi utaiona nguzo iliyosimamisha mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Inna fi khalqi samawati wal ardi, kumba kwake mbingu saba na kuiumba hii ardhi unayokanyaga yeye na kibri. Innaka lan takhrika al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, wewe hutembea kama kamba utaka kuipasua hii ardhi, lakini angalia ilivyotandikwa tambarare namna ilivyo. Hii kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vema kumwogopa Mwenyezi Mungu ukitembea katika ardhi, ukatembea ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna, tembea kwa taratibu, sema ardhi ya Mungu hii kesho itanimeza, nitatiwa chini yake. Tembea kwa unyenyekevu, ndio sifa ya muumini kwamba watafakari, hata ukitembea watafakari kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ninapopakanyaga sasa hivi Mwenyezi Mungu atapamrisha mimi, ikiwa kumeshindikana, pengine umetembea kwenye vijiji na nini, mimi nitaambiwa nziko hapa hapa hivi, hapa patachimbwa, mfukiwe humu ndani. Subhanallah, kazi ya Mungu. Kumbe mimi natembea juu yake, nitakwenda kuwa ndani ya tumbo lake. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahari, ikifika usiku muogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukiyafumba sasa hivi ni asubuhi umeamka. Kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini haya liulil albab, Mungu atujalie na sisi wenye akili, wenye mazingatio. Wanazingatia kwa sababu gani? Wanakuwa ni waja wema wenye kupendeza, na wema huu tujipambe nao ndani ya Ramadhani kuboresha saumu zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Katika huku kuumba alikokutanguliza kuelezea, basi waja wema ni wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, tujalie katika hao. Saumu hizi tumezifunga, tujalie tuziboreshe, kwa kuwa ni wale ambao kwamba twakukumbuka tukiwa tumesimama, tukiwa tumeketi, tukiwa tumelala, ndo qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Tumesimama sisi twenda, tumesimama katika kusimama qiyamu, kuswali swala za mchana, iwe tumekaa katika vikao vyema, iwe tumelala. Kulalaji wa mtu muumini mwenye ilmu ni ibada. Kule kulala na somo yako tumejituliza pia ni moja katika ibada, kwa sababu wewe umelala na dua, ukishtuka hivi umeleta dua, ufanya umeleta dua, uko katika ibada. Wa ala junubihim, na katika ibada ile wewe umelala huku ukifikiria, subhanallah, Napumzika sasa hivi hilo jua toka darasani, lakini sasa hivi masaa yatakwenda. Wewe wafikiria kazi ya Mwenyezi Mungu, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema wema, asema nini? Rabbana ma khalaqta hadha batila, e Mola wetu, hukuyaumba haya kwa ubatulifu. Kazi yako umeifanya barabara, twakusifu wewe, kazi yako umeifanya ni nzuri, kazi yako umeifanya ni njema. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak, umetakasika. Faqina adhaban nar, tuepushe na adhabu ya moto, tuepushe na adhabu ya moto. Faqina adhaban nar. Ya Bilal, Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Bilal, ashasomea ile aya iliyoteremshiwa iliyosababisha aliye mpaka kutote. Sisi twaisoma twapita twendao tu Qurani twaisoma mapako pako, alimradi na sisi tuambiwe tulisoma Qurani. Haistahiki namna hiyo. Kuboresha swaumu ni kwamba kwa kusoma Qurani, kwa kusoma ayati, kwa kujikurubisha kwa Allah, kwa unyenyekevu, kwa kila jambo la kukufanya wewe upate radhi za Mwenyezi Mungu. Moja ni hili, Mtume amwambia Bilali, ya Bilal, la yutfiuha illa ma'un nar. Hili neno la mwisho, rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. E Mwenyezi Mungu, hukuyaumba haya mbingu na ardhi kwa ubatulifu, umetakasika wewe katika kuumba kwako. Basi ya Rabbi, kwa kazi hii tuepushe na adhabu ya moto. Mtume amwambia Bilali, la yutfiuha, huo moto hauzimwi, illa bimaul aini, isipokuwa kwa maji yenye kutoka katika machozi. Boresha somu yako kwa machozi yako, ikuzimie moto kesho yaumal qiyama. Kumi la mwisho la itqu minan nari, tangulia tangu sasa kumuomba Allah na kufanya matendo, Allah subhanahu wa ta'ala akuokoe na adhabu ya moto. Kumbe haya maji yenye kutoka katika macho, kumbe haya machozi huzima moto. Basi na mimi na wewe tuboreshe somo zetu kwa kulia khashyatillah, min khashyatillah, kulia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqina adhaban nar. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mazito, wailun, maangamivu, maangamivu, maangamivu makubwa, liman qaraa hadhihi alaya, kwa atakaisoma hii ni aya, walam yatafakkara fiha. Maangamivu makubwa atakaisoma aya hii na asiizingatie, asome na apite twende. Maangamivu makubwa sana. Kwa hiyo mimi na wewe tuzingatieni tunaposoma Qur'ani, machozi yetu yatatupandisha daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Twaelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qshara jildu al-abdi min khashyati llahi saqatat anhu dhunubahu kama tuhatu an shajarati al-yabisa au waraqiha. Inapokuwa mtu mwili wake umemsisimuka kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akapata kusisimuliwa na mwili kwa khashyatillah, kuisoma Qur'ani. Qur'ani takshairu juludu alladhina amanu, husisimua ngozi na mili ya wale wenye waumini. Lakini ukijiona wewe Qur'ani yasomwa, Qur'ani yaelezwa, waisikia Qur'ani na hata upati mshituko, basi wewe jipime mwenyewe, wewe ni nani? Kwa sababu muumini ni Qur'ani kazi yake kusisimua na kutoa mshtuko, na muumini ni yule ambaye kwamba idha tuliyat alaihim ayati zadatuhum imanan. Muumini yule ambapo aya zikisomwa huzidi imani. Anapotajiwa idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, akitajiwa Allah subhanahu wa ta'ala huenda zimbimbi moyo wake. Hasa iki mimi nikiona sishituki, mwili wangu husisimuki, basi nijipime mwenyewe kama muumini ndio hupata haya, hasa mimi ni nani? Tuboresheni saumu kwa kufanya matendo ambayo yatatupa hadhi na kupanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukisoma Qur'ani ndani ya Ramadhani ni moja katika jambo kuu la kuboresha Qur'ani na kuboresha saumu, na kuisoma ile Qur'ani tukiwa tutalia ndani yake katika mahali panastahiki kulia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio moja katika jambo adhimu kabisa. Kisha yale machozi yatakwenda kutusaidia wenyewe kesho yaumal qiyama.
Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Bwana Mtume rehma na amani zimshukie, asema qila idha kana yawm alqiyama tukhraju min aljahimu naru mithlu aljibali. Subhanallah, ikifika siku ya Kiyama kutatoka kutoka katika moto wa jahimu, kutatokeza moto uje mbio mfano wa jabali, moto mkubwa unauje kwa kasi. Unakwenda wapi moto kama ule? Fatakusudu ummati Muhammad. Subhanallah, subhanallah, moto ule wenda kasi wakusudia ummati Muhammad. Lakini Rasul alayhi salatu wasallam yuwatupenda mimi na wewe. Fayajtahidu nabii alayhi salatu wassalam fi daf'iha fala yaqdiru, atajitahidi sana Mtume rehma na amani zimshikie ili auzuie ule moto situchome sisi umati wake, lakini Rasuli hatoweza. Subhanallah, kila atakavyojaribu ule moto unajia umati wake, anajaribu kuzuia usituchome, Rasuli hatoweza kuzuia ule moto. Sikizeni ndugu zangu, swaumu yataka kuboreshwa. Wacha kukaa kwenye TV ukiangalia vipindi visivyokuwa na maana, musalsalati, vingine ukavihalalisha, vingine ukavipendekeza, hivi mva Ramadhani, mambo ya Ramadhani. Qur'ani ndio ya Ramadhani, kuiboresha saumu yako. Msabih Allah ndo Ramadhani inastahiki, mdhukuru Allah, kuiboresha saumu yako. Utakwenda mjibu nini Allah masaa uliotumia? Nuru hiyo haikuangalia Qur'ani, masikizi hayo yako hayakuisikia Qur'ani, moyo wako ukushituka na Qur'ani. Wenda mwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala mwezi wa Qur'ani, mwezi wa siyami, kwamba unataka kuboresha ile saumu, iboreshe kwa matendo yatakayokufanya wewe unufaike kesho. Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya uoga kuona ule moto na kusudia umati wake, namna anavyotupenda. Hakuwa radhi kutoka duniani akiwa akifikiria vipi na Aisha nitamwacha vipi kipenzi changu, mke wangu huyu niliomuoa tangu mdogo amekulia kwangu, vipi Ali, vipi Sayyidina Ali nitamwacha vipi ndugu yangu mwanangu nilomlea mwenyewe, vipi Hassan na Husaini, vipi Fatma. Hakuwalilia wale, hakuwafikiria wao, bali alikufikiria wewe ambaye una habari na yeye. Anavyotupenda kuondoka kwake duniani ilikuwa ni nini kauli yake? Ummati, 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 ummati wangu, ummati wangu, ummati wangu, ya ummati Muhammad. Mko wapi nyinyi ummati Muhammad? Mko wapi ummati Muhammad? Rasulu sallallahu alaihi wasallam hakuridhika mpaka alipopewa jawabu utakuwaje umati wake atakapotoka duniani. Lakini leo mko duniani hamuna habari na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mwanzo ni wa vita wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mwanzo mwampinga wapinzani wakubwa nyinyi, mwampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalieni namna atakavyopata dhiki kuona moto atakakuchoma umati wake. Alipoona kila anavyojaribu fala yakdiru, hawezi kuzuia ule moto usije kuchoma umati wake, fayunadi, atanadi Rasuli, atafuta msaada. Msaada wenyewe atautafuta kwa mwalimu wake Jibrili Ruhul Amini, alomjilia tangu mwanzo ndani ya pango na kumwadhibu kwa kumbana mbavu, akimwambia neno la kusoma, ambapo yeye ni umii, kijana yatima, hajui kusoma la kuandika. Akajua amepata mwalimu, ikawa kila jambo lake hata aliposafirishwa aliokuwa naye, na katika kila jambo akimwambia shuka uswali, shuka uswali, akimuuliza maswali ni Jibril alayhi salam, Ruhul Amin. Sasa siku ya Kiyama akiona ule moto, ataona mtetezi wa kwamba amueleze jinsi gani atakavyookoa umati wake ni Jibrili. Fayunadi, atanadi Rasul alayhi salatu wassalam, ya Jibril, ewe Jibril, alhaqu alhaqu nar, alhaqu alhaqu nar, qad qasadat ummati lituhriquhum. Haki haki, moto unu, moto unu umekusudia umati wangu wateketeze. Jibrili nisaidie, nataka niwaokoe umati wangu. Sallu ala nabi, salieni Mtume, mswalieni Mtume msipate adhabu ya Allah, kwa sababu maneno yake Allahu azza wa jalla, ma kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu liyuadhib ma kana Allahu muadhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu liyuadhibahum wa hum yastaghfirun.
Hakuwatokuwa Mwenyezi Mungu akuadhibu umati Muhammad atakapokuwa wako na mtume, muadhibahum wa anta fihim. Hakuwa Mwenyezi Mungu hatoweza kuadhibu umati Muhammad watakapokuwa wana rasuli. Kuwa na mtume vipi na sisi hatuko naye? Ashakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, kuwa naye hayyun fi qulubina, awe hai katika nyoyo zetu. Tumswalieni mtume, kuangalia alichokifanya na sisi tufanyeni, tukumswalia, kumtolea salamu, kujikurubisha kwa Allah kwa kuangalia matendo yake, hatutopata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wama kana Allahu wama kana Allah, wala tuko Mwenyezi Mungu ni mwenye kutuadhibu, wa hum yastaghfirun, takapokuwa sisi ni wenye kuleta istighfari. Nastaghfirullah, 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 natubu ila Allah. Basi Jibrili alipoona maskini babaiko na mshituko wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mapenzi yake kwa umati wake, akamsikitikia. Kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Jibril atakaenda akamletea Mtume jagi. Fayati Jibril alayhi salam biqadhin min almai, asema Mtume Jibril akamletea jagi la maji. Akimletea jagi la maji, fatanawalahu rasul, akampa Mtume. Akishampa akamwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, akamwambia fayaqulu ya Rasul Allah khudh hadha, e Mtume Mwenyezi Mungu, khudh hadha alma, tukua haya maji, warashahu alaiha, uyanyunyize juu ya huo moto. Huu moto unakutishia, tukua haya maji, nyunyiza juu yake uone kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya vile, ule moto ulizima kwa kasi kubwa sana, ule moto ukarudi kwenye jahimu mahali pake. Mtume akashtuka, Rasul sallallahu alaihi wasallam akashtuka, na kushtuka kule akawa bado mwandama ile ile mwalimu wake, fa idha rashahu alaiha tafaa fil hali, kwa hali kwa kasi ule moto ukazimika. Fayaqulu nabii alayhi salatu wasallam, Mtume akasema ya Jibrili, ewe Jibrili, ma hadha almau, maji gani haya? Haya maji sampuli gani? Lima, kwa nini maji haya? Lam ara mithluhu fi itfa'u nar, sijaona. Lam ara mithluhu, sijaona mfano wake katika kuzima moto, kwa kuzima moto kwa haraka. Moto umezima kwa kasi kubwa sana. Haya maji maji sampuli gani ya Jibril? Jibril alayhi salam anamwambia Mtume, fayaqulu Jibril alayhi salam, ma hadha illa dumuu ummatika. Sallu ala nabi, sallu ala nabi ya Muhammad, haya si maji. Ma hadha, hayakuwa haya maji illa dumuu ummatik, isipokuwa ni machozi ya umati wako. Alladhina yabkuna, ambao kwamba wanalia, min khashyati llah, kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, fil hal, wanapokuwa faraha. Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, sallu ala nabi. Leo sisi tusema tunataka tulindwe na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani tunataka Mwenyezi Mungu atujalie na sisi atuokoe, atusamehe. Mchana mzima hakuna kinachotusisimua katika Qur'ani, usiku mzima hakuna kinachotusisimua, tuko tu. Na utapata mtu Muislamu anatoa machozi yake kwa kuangalia musalsalati tu, mambo yasiokuwa na maana ndio unalia, lakini machozi yako lillahi ta'ala huna. Kumbe ndo maji atakayokwenda kukuzimia moto wa jahannama. Ndugu yangu Muislamu, angalia matendo yako juu ya hini funga, ibada adhimu hini, iboreshe somu yako. Kaa soma Qur'ani, kaa mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, mtaje Mwenyezi Mungu, mnyenyekee, mlilie una madhambi wewe, mlilie una shida, mlilie una matatizo. Hakuna kuliliwa, usiende kulia kwa tajiri, usiende kulia kwa swahiba, kwa ndugu, ni mwisho utapata izara, lakini kwa Allah huwa satar, atakusitiri na dhambi lako. Kwa nini Ramadhani mpaka yaisha hatujatoa machozi yetu kwa ajili ya Allah? Hatuna haja sisi, haja kubwa hizi saumu, twastahiki tulie, tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie, ij'alna minal maqbulin, tujalie katika wenye kutakabaliwa, wala taj'alna minal marududina wala minal maghdubi alaihim. Lakini sisi hatuna habari, masaa yatupita, Masiku yapita, twahisabu tu, ambapo hisabu yake ya kutisha anakueleza mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayyaman ma'dudat, ni siku chache tu zenye kuhisabika. Hukulia kwa saumu na Qur'ani, kuomba kabuli kwa Allah kwa manani, utalia lini ndugu yangu Muislamu? Utalia nini? Adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Alipomtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim, wape habari waja wangu kwamba mimi ni msamehevu na mimi ni mwingi wa huruma, lakini wajulishe kwamba adhabu yangu ni adhabu kali sana sana. Adhabu yangu ni kali, adhabu ya Mwenyezi Mungu sisi hatutoiweza. Tujilazimisha wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupendelea kheri umati Muhammad. Tangu kuandama kwa mwezi wa Ramadhani, milango ya moto imefungwa ili tuipate pepo. Lakini sura tulivyo tunavofunga mchana na tunavofungua wakati wa usiku, hatuna ila kujihangaisha. Nenda Baroda ndo utajua umati Muhammad ghafiluna, wameghafilika na shahru Ramadhani. Nenda huko utaona wasichana kina mama namna wako katika fadhaa na kujisahau ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa kuwa Ramadhani usiku hakutishi wewe, moyo wako tu hautishiki na kazi ya Mwenyezi Mungu. Watu wafa tele twazika, wala haturudi nyuma. Ramadhanini watu wanakatika na mapresha na nini, walikufa ghafla, wenye kuugua, wenye kufanyikaje, na wewe hujaogopa bado kiguna njia, wahangaika msiku wa Ramadhani. Mchana wa Ramadhani wafanya lagwi, hujamlilia Allah na dhambi lako walijua lilivyosugu, shida zako wazijua. Nani utakayekwenda kumlilia akurahamu zaidi ya rehma za Allah? Bukao min khashyatillah, kulia kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ndugu yangu, tujifundisheni sana, tufanye ili kujitengenezea amali zetu. Asema Kaab, la in abqi min khashyati llahi hatta tasilu dumu'i aini ahabbu ilayya min atasaddaqa biwazni nafsi dhahaban lianna ma min baqin yabqi min khashyati llah hatta tasilu qatratu min dumu'i ainaihi ala al-ardi illa lam tamassahu an-nara. Sallu ala nabi. Sahaba Kaab asema kiyeye maoni yake asema buka, kulia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala yapendekeza kwake yeye kuliko kutoa dhahab, kutoa sadaka kwa wazni wa dhahab, kwa wizani wa dhahabu. Yeye kulia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo analolipenda hata kushinda atoe sadaka kwa wizani wa dhahabu. Kwa sababu gani asema maneno haya? Liannahu ma min baki, na kuna katika mwenye kulia, yabqi min khashyatillah, ikawa yualia kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hata tasilu qatratu min dumui ainaihi, mpaka ikashuka matone katika macho, katika machozi katika macho yake, ala al-ardhi, akashuka kwenye ardhi, illa lam tamassahu nara, mtu huyu hatodarwa na moto. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna aljannata aminin. Huku ni kulia kwa kumwogopa Allah. Kana yataelezwa kabla katika, imesemekana kwamba kana al-Umar, ilikuwa kwa Sayyidina Umar alikuwa na sahifa yaktubu ma faalahu min al-usbu' ila al-usbu'. Sayyidina Umar alikuwa na karatasi yake mwenyewe anaandika aliyofanya wiki nzima, mina khairi wa shari, mambo ya khairi mambo ya shari yote yuandika. Fa idha kana yaum aljumaa, ikifika siku ya Ijumaa, basi zile amali mwenyewe yuangalia amali al-usbu' ala nafsi, angalia nafsi yake mwenyewe jisabia. Kullama balagha shay'an fi ghairi ridha Allah, akiona kuna jambo kumbe alilifanya alikumridhisha Mwenyezi Mungu, jaala yadhribu, alikuwa akifanya akiwa ni mwenye kujipiga, Akijipiga na kujiadhibu nafsi yake, akijiuliza, wayakulu, akisema afaalta hadha, kwa nini umefanya jambo hili, kwa nini umefanya jambo hili, akijiuliza na kujiadhibu. Wakati alivyokuwa Saidina Umar yuwafa, falamma mata aradu ghaslahu, alipokufa na huku ataka kuoshwa, ikaonekana katika mgongo wake yuko na yale majaraha aliokuwa akijipiga, bikathrati dharbi, kwa wingi kujipiga. Wakana idha samila ayat aladhab, akisikia aya ya adhabu katika Qur'an, kharra maghashiyan alayhi, alikuwa akipomoka kwa kuzimia. Hii yote ni nini? Khushu' na unyenyekevu na tawadhu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakunu maridhan, kukisomwa aya za adhabu basi huzimia, yeye huanguka wakazimia, na huugua Saidina Umar kiasi cha masiku kuugua kwa ajili ya aya iliyosomwa ya adhabu. Nani Saidina Umar, hali kama hii ikampandisha katika daraja, na ambapo twajua ni mmoja katika maswahaba mwenye daraja adhimu, kwa kuwa kuslimu kwake kulikuwa kwa kuombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuonesha kwamba sisi tuwe katika wale atakaonyenyekea, tuzidi tufanye mambo ya kufanana na Mtume aliyofanya Mtume na masahaba zake, kuboresha saumu zetu ili Qur'ani ikatushuhudie mema na Mtume na saumu ikatushuhudie mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna adhaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi. Ndugu yangu, adhabu ya Mwenyezi Mungu haina ukombozi isipokuwa ni sisi tujikomboe na adhabu tukiwa tuko hai duniani, na fursa kubwa ya qurbuna ila Allah, ukaribu wetu kwa Mwenyezi Mungu, fursa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wale makaburini ndio wanatamani warudishwe hata kwa lisali moja tu wafanya amali njema. Sisi tuko twapoteza masaa yetu. Tuchungeni sana na wakati katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tusihasirike. Ni hasara, ni hasara. Hasara ile nakwambia, wanaojua zaidi ni wale walioko ndani ya makaburi, wanatamani warudi duniani. Nini tufanye? Tuwe wale mambo kwamba zahiduna, wenye kupa nyongo dunia, kwa sababu dunia ndio tupelekea sisi twaghafilika na mambo mazuri ya kutengeneza somo zetu. Tukwambiane tafuta dunia, lakini angalia wengi wenye kuelewa, Ramadhani anachukua leave, Ramadhani anajipa utulivu, kwa sababu anajua huu mwezi mmoja wa ibada ndio wa kuchuma mwaka mzima, mimi nitafute dunia, lakini huu mwaka mimi wa utulivu, huu mwezi wa utulivu fanya ibada. Basi ikiwa kulingana na hali huwezi hata kutukua livu, wewe jipangie asaa bisaa. Uwe una lisala kazini, lisala jikoni, lisala kuhudumia wana mume, na lisala Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wajua faragha yako ni wakati gani. Malengo ni kwamba uwe na wakati ambao utamkumbuka Mwenyezi Mungu, ulie kwa ajili ya aya zake, kwa ajili ya maumbo makumba kwake, kwa ajili ya hii ibada, ulilie kesho, usiwe minal khasirina, kwa sababu ni hasara, tena ni hasara, tena ni hasara kubwa sana. Kesho wakitafuta swaimuna ili watiwe ndani wa Babu Rayyan, wewe uambiwe ni katika wale ambao kwamba man lam yada'u qawlu zur wala amalu bi falaysa lillahi haja bi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, ambaye yaona yeye hawezi kuacha kusema urongo na kutumikia urongo, Mwenyezi Mungu ana haja yeye kuacha chakula na kinywaji. Kumbe yuwafunga na hana katika funga yake chochote, hasara. Lakini walaiti wewe umefunga ikawa kauli yako maneno yako ya kuisoma Qur'ani, umeboresha somo lako kuboresha na kusoma Qur'ani, ukashuhudiwa wewe na malaika mbinguni na ardhini, unalia kwa ile Qur'ani kwenye adhabu na kwenye pepo, kwenye neema. Ukililia neema pia ililia, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, na adhabu ulie zaidi. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Hukuyaomba haya kwa ubatilifu mbingu na ardhi. Inna fi khalqi samawati wal ardi, umetakasika Mola wetu, tuepushe na adhabu ya moto. Aya hii ni Mtume akwambia maangamivu, kisha maangamivu, yoyote atakayesoma na asitoe chozi lake. Sisi pengine tumeisoma marat na tuna habari, hatuna habari somo zile tumezipamba na lipi.
Leo utakuta sisi wanawake mambo mengi tupendao, tupenda kuingia katika vyama, si ndio? Katika vile vyama kumewekwa kiwango maalumu cha yule mpokeaji apokee, lakini kwa zile raha za dunia tunavyozipenda, utasikia yule asema mimi nashindikiza na 100, mimi nashindikiza na 50, ile yake yetu kwa raha zake. Kwa nini ikiwa toteza chama hichi cha kwamba tumefaradhishwa saumu, tuko hai, tumefunga, hatushindikizi hizi saumu na kumlilia Mwenyezi Mungu usiku na mchana, wakati hatuna yakini na ibada zetu? Hatuna yakini wallahi, twafunga lakini hatujui kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huenda lile chozi lako likaiboresha ile saumu yako, Mwenyezi Mungu akakuhurumia. Maskini mja wangu ashinda na saumu, japo alikosea kosea katika ile saumu yake, lakini angalia anavyonyenyekea huu usiku, Allah akaikubali ile saumu. Kumbe lile tozo lilolia usiku ukiwa faragha ikakusababisha kuhalalika kwa ile saumu, ikakusababisha kutakabaliwa ile saumu, ukaondoka katika hasara ya wale ambao kwamba ruba swaim ma lahu min siyami illa aljuu wal atash. Huenda mtu akawa amefunga hana katika funga yake isipokuwa kushinda njaa na kiu. Wa ruba qaim, na huenda mtu akasimama qiyamul layli tarawehe, akirudi nyumbani akamka tahajjud akaswali, lakini ma lahu min qiyamihi illa sahri, hana katika kusimama kwake kwa qiyamu isipokuwa kukesha. Si ni hasara? Lakini huenda kayale ikawa ukalia kwa Mwenyezi Mungu akakuhurumia kwa vile makosa uliyofanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe asasema huwa la ghafuru rahim. Hasa hii rahimu utaipata vipi? Tuoneshe mambo kulilia rehema zake. Kulia wewe si ujinga ndugu yangu, sema maudhui gani haya leo tena kulia? Kulia si ujinga, kulia ni hadhi kujipandisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupata kivuli kesho yaumal qiyama. Munasaba kabisa na uzito wa hii ibada, sisi tujitoe katika mapenzi ya dunia, tuipenda sana dunia. Anna Allah Ta'ala auha ila Musa alayhi salam ma zahada zahiduna fi shay mithlu zahad fi dunya. Asema Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa, akamwambia hakuna mtu alifanya zuhudi ya dunia, alifanya zuhudi kwa Mwenyezi Mungu katika kitu chochote kama kufanya zuhudi katika kuipenda dunia, katika mambo ya dunia, yani zuhudi fi dunia. Akamwambia wama taqarraba almutaqarribuna ilayya bishay'in, wala hajajikurubisha yeyote anayejikurubisha kwangu mimi kwa kitu, mithlu alwara'i amma haramtu alayhim, mfano wa mtu mwenye kuchunga na yale mambo niliyoharamisha. Akasema wama ta'abbada almuta'abbiduna ilayya bimithli ma yubqi min khashyati, wala hakuna mtu aliyefanya ibada ikawa ibada ile ni katika ibada ninazozipenda kama mfano bimithli man baka min khashyati, anailia kwa ajili ya kuniogopa. Ibada zote fanya, lakini Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Musa, hakuna aliyefanya ibada akafanya ibada, ibada ile ikawa ninaipenda kama aliyofanya ibada ya kulia kwa ajili ya kuniogopa. Mwenyezi Mungu anataka kuogopewa. Wewe mato yako hayo ukiyafanya amesusua, ujue moyo wako umekufa kabla ya kufa kwa roho kutoka duniani. Kaswatul qulub, kaswatul qulub, moyo uliosusua ndo unafisha huyo moyo wako na kuwa kabla tumitul qalbi, moyo huu unakufa. Na haya na kususua kwa nyoyo ni kwa sababu gani? Kwa mambo mengi ya dunia ya lahu ina upuzi, ukayapenda, vicheko, furaha nyingi inakufisha moyo wako. Kathratu dhahik, hasa katika wingi wa kucheka. Mtume swalla salam asema huku kucheka kunatupeleka pabaya, kulia kunatupeleka pazuri. Asema kathratu dhahik, wingi wa kucheka hufisha moyo. Kijana anapenda kujichekea chekea ovyo, hufisha moyo wako. Kinachotakiwa katika Uislamu uchume khairi ni kutabasamu. Lakini sisi wanawake tunaopenda ni nini? Vicheko. Hata matangani hujisahau, ukasikia kwa kwa kwa, jamani wanawake, jamani tuko matangani. Mmoja anasema jambo la upuzi, basi vicheko vitafunguliwa pale, na ndo vicheko vya motoni. Rasuli alayhi salatu wasalam yasema alqahqaha, qahqaha, vile vicheko tupenda nakwambia saiba wewe, alqahqaha minan nari, vicheko vya kakakakakakaka hivi ni vya motoni.
Utanifanya mpaka nitajichafua hapa, unifurahisha. Hebu akulize kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Hebu wewe siku moja barabarani tozi likutoke, ukimwangalia yule mwenye mguu mmoja, wewe una mawili watembea, ukisema Mwenyezi Mungu wewe ni mkubwa, Allahu Akbar, pengine na mimi leo utanivunja mguu wangu. Lia ukimwomba Mwenyezi Mungu nihitimishe na viungo vyangu, lakini akupata yale. Angalia Mtume anavyotaka sisi tuwe katika watu wema, ndio akatufundisha mpaka dua mshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah alladhi afani fi jasadi, ameniafu mimi katika, angalau ule amempa maondo. Sisi tujiona hakuna kama sisi. Leo ukijiona kiatu cha mwenzako wakitamani umekipenda, sema alhamdulillah, kwa sababu kuna mwenzako ana viatu tele, lakini maguu ghafla akitoka kwake amepata ajali, hana maguu ya kutembea nayo, viatu anao. Shukuru Mwenyezi Mungu, lia kwa neema ulionayo, kwa sababu kuna mwingine hana. Sasa Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Musa, hakuna wama taabada almutaabiduna, hawajafanya ibada wenye kufanya ibada, ilayya, kwangu mimi, bimithli, mfano ibada ikanikaipenda, kama man baka min khashyati, mwenye kulia kwa ajili ya kuniogopa. Faqala Musa alayhi salam, ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin fama. Mtume Nabii Musa akamuuliza Allah, akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ewe mwingi wa kukirimu, mkarimu wa mwingi wa kukirimu, mrahimu, Mungu wa kurehemu, vipi niasifie vipi waja wako ama watu niwaeleze juu ya hili? Akasema, ama zahiduna, wape habari ukiwaelezea na kuwasifia na kuwahabarisha wajue wale wenye kupa nyongo dunia wamefaulu kweli, napenda mambo kama yale, lakini zaidi ni kuwa aliye kwa kuniogopa. Akamwambia Nabii Musa, haya umeajalia kwa kina nani? Akamwambia kwa waja wangu wote na kwa ummati Muhammad nimelijalia, ndo a'la, kwa sababu wao ni a'la fil janna, watakuwa juu katika pepo. Sallu ala nabi, mtume wetu wa mwisho. Lakini angalia daraja tulionayo wa ummati Muhammad. Yauma alqiyama, watu katika fadhaa la siku ya Kiyama, watu watafuta utetezi, wafanye hisabu, kila mmoja ajijue yuenda wapi. Jua ni kali, adhabu ni kali, kile kisimamo cha Kiyama tu ndio kaitwa Kiyama, ni kisimamo kizito. Watakimbilia kwa Nabii Adam, asema siwezi kuomba shafaa kwa Mwenyezi Mungu na kosa langu, nendeni kwa Nuhu. Nuhu asema hapana, siwezi. Nendeni kwa Ibrahim. Ibrahim asema hapana, siwezi. Shafaa ya nani? Rasul alayhi salatu wassalam. Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa ikiwa tumejaliwa bahati kama hii ni kupata kiongozi ambapo amewekewa dua yake mwisho ikakubaliwa kwamba yeye ndo atakayeshufaia umma, sisi tusiwe katika wale ambao mtume atawakataa, asema laisa minna, si katika sisi. Sisi tuwe ummati ambao kwamba Rasul atajifakhiri na sisi kwa yapi? Kwa kuyafanya mambo yatakomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ili kesho ajifakhiri kwa ummati wake akiona wote wamehesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala amewarahamu waliofunga na Babu Rayani, waliosimama wote, tupate tunali saada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo litakalofurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivi tutakasirika ndugu yangu, na itakuwa ni hasara na majuto, na itakuwa si sawa, kwa sababu twaishi tukitarajia mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rongo kweli? Twaishi tukitarajia mema kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndo nafsi zinavyostahiki. Nafsi inayostahiki ni nafsi bora ambapo yafanya amali, ikiwa amali ile ina matumaini kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakwenda kutulipa kheri. Na naam, Mwenyezi Mungu anaiweka katika hali nzuri nafsi hii, inakuwa mutmainna, ni kheri ya kwamba mpaka ikitoka ikienda kwake Allah anaipokea anaikaribisha. Mungu atupe nafsi kama hizo. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nafsi yenye mutmaini, rejea kwa Mola wako ukiwa radhi, na Allah yuko radhi kupokea, uingie katika waja wangu, ingie katika pepo yangu. Waja Allah ibadur rahman, ambao kwamba yamshuna ala al-ardhi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Sallu ala nabi. Wao wakilala hulala ikiwa wanaamka kwa ajili ya Allah, wakisujudu na wakusimama. Ndani ya Ramadhani tulifanyeni? Tukiwa tumesujudu na kusimama, tulie kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Sijida zile sije kando za mwisho. Ikiwa hukuamka usiku tangu mwanzo wa Ramadhani, pengine leo mtana ndo wa mwisho wako wa Ramadhani, warudi vipi kwa Allah? Utamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Lipi utakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu ikiwa wewe itakuwa hukuweza kufanya kheri ndani yake? Mwenyezi Mungu atuzendue, atujalie wenye kuzenduka. Buqa'u min khashyati llahi, kulia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo la muhimu sana katika Uislamu na kwetu sisi katika haswa ndani ya saumu, kuboresha saumu zetu, kwa sababu tukiangalia ni kuonesha imani na unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu kwa lile utakalokuwa la kuliza. Siku moja kuna mtoto alionekana yualia sana, akaulizwa, mbona walia wewe? Nawe bado ni mdogo, kinachokuliza kitu gani? Akasema, hamujasikia nyinyi kwamba Mtume Muhammad anteremshiwa aya kama ile Mwenyezi Mungu yuwasema, okoeni nafsi zenu na watu wenu kutokamana na moto, kwani hakika moto wa Allah kuni zake ni mawe na watu, na ndani ya moto kuna malaika wakali sana. Hamujasikia maneno? Kama naam, tumeyasikia. Kwani una nini mtoto, mbona walia? Wewe ni mtoto, wewe bado kitabu chako hakijaanza. Akasema, analia mimi, hii aya yaniliza nikijifikiria ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwasema kuni za moto wa Jahannam ni mawe na watu. Sasa mimi nyumbani humuona mama akitaka kuwasha jiko huanza na vile vifito vifito, vikuni vidogo vidogo, zile makarara, ndio kisha kati ya kuni kubwa jiko likashika, ile kimani majini ni mafiga yakashika, moto ukawa umeshika vizuri, ukabandikwa chungu, wakati wa kupikwa na makuni. Sasa hivi yako wapi maisha sasa? Mpeleke watu kujulikana maskini na tajiri, na moja tumia gesi urongo. Yani ule hana gesi, mbona wewe hujanunua gesi leo, uko wapi? Mambo kutoka darasa uje tafuta kuwasha makaa. Gesi walitia rice cooker, sijui vitumbua washa kwa mashine, kila mmoja atakajaze moto ndani ya nyumba. Ngo chapati pia za mashini, nguo za mikono hii tumeaviisha. Nguo zifuliwe kwa mashini, vyombo vyoshwa mashini, nyumba zifagiliwe na mashini, chapati zipikwe za mashini, vitumbua mva mashini. Ya Allah, ni moto juu ya moto juu ya moto mwanamke atumia, na bado hujamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulivyovijaza vitu vya moto ndani ya nyumba, na ikiwa hujapata, ukiambiwa kumeingia sijui nini ya kwenda kitunguu saumu ya mashine, mimi nitaka uzaje? Sijui kumeingia nini kudondoa da pilau ya mashine, mimi pia nataka uzaje? Kila kitu cha moto twakitaka, na ambapo sisi ndio tunaambiwa wingi tumeonekana motoni. Leo hujamuogopa Mwenyezi Mungu, pale zile nyaya zile zikapishana kidogo tu pata shike, hajakauka wewe, watu wasipata tangolo hivi dakika mwisho. Vitu vya hatari, lakini tunavyo, tumejaliwa, tuko katika karne za kuvitumia. Ikiwa twavitumia, tuweke na hofu ndani ya nyoyo zetu, kuna kudra za Allah aweza akafanya shani yake juu ya hivi vitu. Mimi sasa hivi nitakuwa vipi? Muogope Mwenyezi Mungu kwa kuogopa moto wake. Rabbana, ewe Mola wetu, ma khalaqta hadha batilan, yale yote Mwenyezi Mungu kuumba kwake, amemuumba yule mwanadamu akampa fahamu kutengeneza rice cooker. Ma khalaqta hadha batilan, hii aya imo mule nani? Subhanaka, umetakasika. Faqina adhaban nar, tuepushe na adhabu ya moto. Sasa ndo mtoto asema, nashuhudia kwamba mamangu anaanza na vikuni vidogo vidogo. Ina maana kwamba Kesho moto huo wa Mungu utakapokuwa wataka kuwashwa, naogopa sije kawa mimi katika vile vijitoto vya motoni. Subhanallah, mtoto aogopa, aonekana alia usiku mtana, aogopa sije akawa katika vitoto vitakavyochomwa na moto. Wewe ambao ushasikia ni waquduha nnasu wal hijara, kuni zake matu na kuni na mawe. Je, wewe hujiulizi mimi ninavyopenda shari na shari kama zile sipendi kufanya peke yangu na kikundi changu, kwamba huwa tukutana tukafanya mambo maovu. Kuna wanawake waovu nyinyi, kuna wanawake na vikundi viovu, watu wanakaa kwa mambo maovu, wanawake wanatafuna, wanawake wanafanya machafu, wanawake wana mazito. Sijui hakaya akajiuliza, sije tukawa ndo sisi waquduha nnasu walhijara. Mwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Jaalia Ramadhani yako hini ni sababu ya wewe kutubu. Ya Rabbi tutakase, mimi nsemao na wasikilizaji, ile sababu ya sisi kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zile akhlaki tulizo nazo tuzijuazo, maana na tabia pengine naijua ni mbaya na sijaiacha, au na tabia pengine mimi sina habari kumbe ni mbaya, nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala niwezeshe niwache. Kumuomba kwenyewe kwa kufanya mimi Allah aone haya siwate kunijibu, basi nilie kwa ajili ya ile tabia yangu, Mwenyezi Mungu anibadilishe. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kubadilisha nyoyo, thibitisha moyo wangu juu ya dini, niwe imara katika mambo na msimamo wa dini. Tulieni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto huyu asema yualia akifikiria sije ikawa yeye ndiyo katika zile kuni ndogo za kuwasha moto. Mimi na wewe lini tutajilia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Lini tutalia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu atupe imani. Rasul alayhi salatu wassalam alipokuwa amejaliwa kupata watoto wa kiume, watoto wa mtume wa kiume wangapi? Watatu, sio? Abdullah, Kasim na Ibrahim. Abdullah na Kasim alikufa akiwa wadogo sana. Ibrahim akakulia kulia, akakulia kulia, maanake kikawa kikubwa kikubwa kidogo. Riwaya ambayo miaka 7, miaka 9 hivyo yani, lakini kilikuwa kitoto kimekuwa kuwa. Ibrahim bin Muhammad alipokufa, Rasul alayhi salatu wasallam alilia sana. Rasul alayhi salatu wasallam alilia sana. Fabaka bukaan shadida, Mtume alilia kilio kikubwa. Katika wale maswahaba 10 ashru mubashirina bil janna, Abdurrahman bin Auf alimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Rasulullah, mpaka wewe walia namna hini? Mbona walia hivyo? Tumaliza sisi nguvu ya Rasulullah. Ikiwa walia mpaka mapaja yako yametota machozi, walia kilio hichi, taishiwa nguvu sisi, tufanye nini masahaba zako kwa kukuhurumia? Mtume akamwambia, ikiwa yuwatuambia na sisi, buqa'u min al-ain rahma, dumuu si bukaa, dumuu min al-ain rahma, machozi yenye kutoka katika macho dalili ya huruma. Ukijiona wewe haulii kwa aya ya Qur'ani, haulii kwa majina ya Mwenyezi Mungu anapotajwa, haulii kwa miujiza na kudra za Allah unapoziona, haulii kwa kufiwa, hatutosema wewe una subra sana. Usema kama mtu amefiwa na yumkavu, mashallah ana subra, hata chozi alimtoki. Maneno Mtume asema dumuu min al-ain rahma, machozi yenye kutoka katika macho ni dalili ya huruma. Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhamau, na hakika Mwenyezi Mungu warehemu katika waja wake wenye huruma. Ikiwa wewe macho yako yamekauka machozi, jisikitikie sana. Muumini ni mwenye machozi ya haraka, lakini machozi yale si kwa ajili ya sinema ya Kihindi wala ya Kitanzania wala ya Kinigeria wala ya Kiturki, ni kwa ajili ya Qur'ani, maneno ya Allah na miujiza na kudra za Allah subhanahu wa ta'ala. Muumini anastahiki kulia kudra za Mwenyezi Mungu, kifo kuondokewa, kama alivyolia Mtume ikiwa yualia kwa ajili ya mwanaye Ibrahim. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna al-aina tadma'a wal qalbu yahzan Wala nakulu illa ma yarda rabbuna, hakika macho hutokwa machozi, moyo ukahuzunika, lakini fala nakulu, wala tusemi illa ma yarda rabbuna, isipokuwa yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Masahaba zangu, ya Abdurrahman, minalia lakini sisemi isipokuwa alhamdulillah. Kwa hiyo ni moja katika imani waonesha una huruma. Lakini leo aya yasomwa, moyo umesusua tuli, jicho leupe. Ataja Allah subhanahu wa ta'ala, husisimuki na mwili, hushituki na moyo, hupati mshituko wote, umetulia tuli. Jipimie mwenyewe kabla ya kesho kufanya hesabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Uko wapi wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na huu ndio mwezi wa kujikurubisha, ukuruba wako kuoneshe. Ukifungua Qur'ani Suratul Fatiha tu ikutoe machozi, kwa sababu maana yake ni nzito sana. Ummul Kitaba, mama ya Qur'ani, mafatihu la khairi, Suratul Fatiha yenye kufungua khairi, shifaun likulli maradhin, dawa kwa kila maradhi. Angalia ilivyo na siri. Lau waenda kwa mtu umwambie naomba niombe dua, kwambia Fatiha inshallah bilqabuli, ile Fatiha tu bismillah, akimaliza alhamdulillah, inshallah kabuli, wallahi umeridhika kwamba kabuli umeipata. Urongo kweli? Na wewe ukikaa faragha ukisoma haikushitui, haikushitui. Zawadi adhima aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika safari yake Isra na Miraj, kwa Fatiha. Ukijiona katika hali kama hiyo, jiweke katika kipimo cha kujipima mwenyewe, mimi niko wapi? Huu ni mwezi wa qurba, kujikurubisha, taqarrub ila Allahi, kujikurubisha kwa Allah. Mimi najikurubisha vipi? Matendo yangu ni yapi? Hisia zangu, imani yangu ni vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kuboresha saumu zetu kwa kuzifanyia amali zilizo njema, na ndugu yake saumu ni Qur'ani, na haya mawili tukiyashikamana nao tutafaulu, kesho vitatutetea. Na tukiyafanya saumu na Qur'ani, tuangalie matendo ya kuboresha, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale watakao wenye kupata fadhilatu siyam, kufadhilisha saumu katika njia yenye kustahiki kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma hadina bilhudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wa la tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadrika hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahana la nas'aluka radda al-qada bal nas'aluka lutfan fihi wala li suhba barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Ya Karimul Afu ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya Tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya Tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina ya Tawwab. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi arshil karim. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayhi wa. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان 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 كريم.